Unakuta mtu analalamika kila kukicha, eti ho, mimi nikimpenda mtu ananiumiza, mimi nikianzisha mahusiano na mtu hata wiki hayapiti yashavunjika, yaani mimi kwenye mahusiano sina bahati. Yani kiufupi anasema kwamba hana bahati na mahusiano. Ndugu yangu, sio kwamba huna bahati na mahusiano, ila shida ni mfumo unaotumia kumteka mtoto wa mama mkwe. Shida ni mfumo. Yaani ukitaka usiumizwe kwenye mapenzi, wala usiachweachwe ovyo, wala usiteseke katika mahusiano, ni ujue namna ya kumtia kwenye mfumo mtoto wa mama mkwe. Sio mfumo wa kwenda kumloga, sio mfumo wa kwenda kumpigia tawile kwa mganga. Kuna mfumo wa mahaba unaitwa mfumo mahabati. Hebu rudia tena, mfumo mahabati. Ndio nakupa siri leo. Yaani inatakiwa utumie mfumo. Sasa sijui wewe unatumia mfumo 442, sijui 443, sijui mfumo gani unaotumia wewe, lakini inatakiwa utumie mfumo wa mahabati. Ukishajua kumtia katika mfumo mtoto wa mama mkwe, basi yale mateso ya kuachwa, ya kuumizwa, ya kudharauliwa na mtoto wa mama mkwe hayajirudii tena. Yaani utakuwa unayasikia kwenye video au kwenye TV au kwa jirani. Jirani yako analia, analia yeye. Sasa baada ya wewe kulia, analia yeye, kwa sababu mfumo anakuwa bado sijaujua. Yaani kama hujamtia kwenye mfumo, ulikuwa unamwambia kwamba unampenda, anakujibu hivi asante. Sasa ukishamtia kwenye mfumo, ukimwambia nakupenda, anakujibu siwezi kuishi bila wewe baby. Mfumo, yani shida ni mfumo tu, hamna kingine hapo. Shida ni mfumo. Unatumia mfumo gani kumteka mtoto wa mama mkwe? Shida ni mfumo. Wewe kabla hujamtia kwenye mfumo, ukimwambia baby nakupenda, nakwambia ah, nakupenda pia, au anakwambia asante. Ila ukishamtia kwenye mfumo, ukimwambia baby I love you, anakujibu I love you too baby, I can't live without you.